Wapenzi watazamaji,
Karibu sana katika burudani ya ligi kuu ya NBC. Karibu katika show ya Pamba Jiji na Simba Sports Club.
moja kwa moja twende katika tukio la kwanza.
Oura yupo ndani ya box, Oura jaza cross ile, lakini
Mpira umekwenda nje, twende katika tukio la pili.
anaitumbukiza ndani ya box. Yuko pale Kasali, lakini tayari alikuwa katika eneo la kuotea.
Twende katika tukio la tatu.
Elie Mpanzu Kibisawala, Eli bado anajiuliza, Mpanzu
Twende katika tukio la nne.
Babage inaingizwa cross ile, Elie Mpanzu lakini amedhibitiwa.
Twende katika tukio la tano.
Kisiwa Kibailo ametumbukiza mpira ambao unakamatwa na golikipa.
Twende tukatazame tukio la sita.
Nini kitazalishwa na Kapombe, tumbukiza cross, Elie Mpanzu amekataliwa.
Twende tukatazame tukio la saba.
Za pasi ambayo imekubali kwenda ile, Ibrahim Abdallah Abraham ameingiza cross ile ambayo imekataliwa.
Twende katika tukio la nane.
Jaza ndani box kule, wow! Yes! Mwamuzi anasema no.
Twende katika tukio la tisa.
Imewekwa kwenye njia, yuko pale Elie Mpanzu Kibisawala anaingiza cross. Oh yes!
Anafunga goli la kwanza kwa upande wa Simba.
Anise Alin Ura.
Tazama namna ambavyo ilivyokuwa.
Elie Mpanzu Kibisawala hakuwa na muda kupoteza.
Namna hiyo.
Anise Ura hakuwa na kingine cha kufanya zaidi ya kumshughulisha Yona Geoffrey Amos.
Namna hiyo. Twende katika tukio la 10.
Yuko pale Matthew Tegis Momanyi Mwashinga
Dakika ya 36 Pamba Jiji.
wana level scoreboard.
Namna hiyo, huyu anaitwa.
James Wilson Mwashinga,
Dakika hizi hizi Simba wamefunga, dakika hizi hizi Pamba Jiji wamechomoa.
furaha haijadumu sana kwa Simba.
Namna hiyo, hii ndo
NBC Premier League aliachia mkwaju ambao
ulimshinda golikipa wa Simba.
ni mpira ambao umepita kwenye viganja vyake.
Twende katika tukio la 11.
Peter Lwasa, Peter Lwasa
Twende katika tukio la 12.
kwa Kapombe ndani ya box. Kapombe amewekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty, ama alionyesha ishara kwamba ni goal kick, weka pale.
Twende katika tukio la 13.
Amejaza cross ile ndani ya box pale, achia mkwaju ule ambao unakuwa ni goal kick.
Twende katika tukio la 14.
Eli Kibisawala, Mpanzu anatafuta njia, bado anapita Mpanzu katikati yao, alitumbukia ndani ya box, lakini kulikuwa na fair challenge.
Twende katika tukio la 15.
Amewekewa Libasagay, Libasagay ameukamata mpira ule.
Twende katika tukio la 16.
Chama ameacha simple kwa Anise Ura,
Twende tukatazame tukio la 17.
wako kwa nafasi ya kufanya jambo. Peter Lwasa, Kasali anakuwa jasiri.
Twende tukatazame tukio la 18.
Matthew Tegis Momanyi ni goal kick,
Twende tukatazame tukio la 19.
inaingizwa cross, nafasi kwa Pamba kufanya anachoweza kufanya. Matthew Tegis Momanyi, bado nafasi nyingine tena, Momanyi direct anakuwa shujaa hapa, wako salama Simba.
Na dakika 90 zimekwisha.
Yes, Simba inaangusha alama mbili, lakini Pamba anapata alama moja kwa mara ya kwanza mbele ya Simba.
Namna hiyo.
Dakika 90 timilifu, Pamba Jiji 1 Simba 1.
Ahmed Ally, unawaambia nini wanasimba kwa haya matokeo?